Jamii inayojitambua kwamba ipo duniani kwa ajili ya kumwabudu nani? Allah. Jamii hii itachukua tahadhari. Ili mchukue tahadhari, mjitambue. Eneo linalotutaka tuwe na tahadhari ya hali ya juu ni katika maisha ya ndoa. Yapo maeneo mengi, lakini moja ya eneo linalotudai Waislamu ambalo Allah amelipasisha kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad kwamba ndoa ni nusu ya nini? Ya dini. Man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatr akhar. Yeyote anaingia kwenye ndoa amehifadhi nusu ya dini yake, amalizie nusu iliyobaki kwa kumcha Allah. Na angalia sasa, tumefanywa wanaume sisi ndio madereva wa chombo cha nusu ya nini mabwana? Cha nusu ya dini. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume tumewateueni ndio muwe viongozi wa familia kwa kule kuwafadhilisheni kwenu baadhi yenu kwa wengine, lakini wanawake mtakaweza kuwaongoza. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Ili muwe viongozi, mnahitaji wake waimarike katika wema, waimarike katika utii, waimarike katika stara. Lakini hadithi ya Mtume inamalizia sasa, Mtume Muhammad, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila aliyepewa jukumu la usimamizi ajiandae siku ya Kiyama. Hiyo siku khatibu alikuwa anatuambia tuangalie tunatanguliza nini. Hebu mimi na wewe tuangalie tunatanguliza nini katika kusimamia taasisi ya ndoa. Siku naoa, mke ametoka kwao, ameaga kwao, anakuja kwako, uchunga wake wote unahamia kwako. Ole wako dini ya mke ije ifie mikononi mwako. Ole wako mke aje awe tariku swala mikononi mwako. Wewe ni mshtakiwa siku ya Kiyama. Kwa taarifa hiyo, naomba mpokee taarifa masikitiko. Kama kuna eneo Waislamu tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama ni kufeli kusimamia taasisi ya ndoa. Wanawake wamepata waume, wamepata wanawake, lakini wake majumbani hawana waume. Yaani nyumba zimekufa. Kwa leo nataka niwasalimie, tuangalie tu kidogo falsafa. Huwezi kupewa jukumu la uongozi kama elimu ya uongozi huna. Hapa mimi ninayezungumza ni mwalimu, I'm a teacher professionally. I attended a teachers training college situated or located in Morogoro, where I was awarded diploma in education. Nimesomea ualimu. Ndani ya ualimu kuna masomo, unasoma psychology, unasoma teaching methodology, unasoma philosophy, unasoma mambo ya curriculum. Kuna fani kadhaa unasoma ndio zinakutawadhishwa uitwe nani jamani? Mwalimu. Vipi anayeambiwa kiongozi wa familia hata fani moja hana? Vipi mwanamume unayeambiwa kiongozi wa nyumba, psychology huna? Tabia ya mtu unayemuongoza, yani hata mke unayemuongoza umjui, abiria wako umjui. Hapo kuna uongozi, kuna magumashi. Hebu tulia, najua tuko zama za hatari. Zama hizi watu wamezoea mawaidha, yani watu wako tayari lakini hawako tayari, wako tayari kuja kuswali lakini hawako tayari kusikiliza maneno ya nani? Ya Allah. Ni zama ambazo kila mtu ana elimu. Zama hizi hatari, wenye elimu hawana imani na wanaoonekana na imani hawana nini? Hawana elimu. Zama za laana. Na kuombeni, najua watu siku hizi wamezoea mawaidha, na kuombeni leo kuna kitu extra special. Na ziara nazunguka Tanzania nzima na nina kibali cha kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam, kimeniidhinisha nitembee mikoa yote Tanzania bara kuzungumzia swala zima la kufa kwa taasisi ya ndoa. Umma wowote ukifeli kwenye ndoa utafeli kila eneo. Mtafeli kwenye ibada, mtafeli kwenye uchumi, kila eneo mjiandae kufeli. Na siku ya Kiyama, thumma la tusaluna yauma idhin, mjiandae kujibu kesi siku ya Kiyama. Allah tuongoze. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaoyatendea yake masikio yao. Haswa katika zama hizi watu wengi masikio yamekufa. Yaani watu hawana hisia kusikiliza maneno ya Allah. Visingizio vingi, tumevurugwa, maisha yanatupiga, lakini watu hawa wako kwenye ujinga, kwenye mipira wanatulia, watulii, wanatulia dakika 90 wanatulia, wanazielewa. 30 za nyongeza wanaelewa. Muda wa matuta mdadi unapanda mdadi.
Ila kwenye mawaidha amalizi huyu, na mimi simalizi. Takbir. Bwana, hebu naomba kwanza kabla sijaanza kudonyoa, nataka tujue zama tunazoishi. Unajua unaweza ukawa unaishi ujijui unaishi zama gani, au mnasemaje mabwana? Jijueni zama tunazoishi, sikiza vizuri. We punguza kukimbia tu. Punguza kukimbia, tulia tu. Tunaishi zama hizi. Zama hizi watu wengi wana elimu, lakini bahati mbaya sana ni watu wachache wenye ufahamu. Yaani elimu watu wengi wanayo, lakini wenye ufahamu wachache. Mantiki hamna. Ile mantiki hamna, reasoning power hamna. Sasa ukiona una elimu, kaa chini, unyanyue mikono, muombe Mwenyezi Mungu akupe ufahamu. Rabbana zidna ilma warzuqna, Mola wetu tunaomba mbali ya elimu uliyotupa utuongezee nini jamani? Ufahamu. Asilimia 90 au zaidi ya 90 na ya watu wenye elimu Allah hajawaruzuku ufahamu. Na ndio maana kwenye ufahamu imekuja riziki. Si wote wanapata riziki hii. Mnaweza mkawa na elimu ufahamu hamna. Kwa hiyo pacha wa elimu ni nini jamani? Ufahamu. Jambo la pili, sikiza vizuri. Ukiona unapata mitihani katika maisha yako, kaa chini muombe Mungu akupe moyo wa subira. Wapo watu wengi mitihani na watoa kwenye dini, aidha kwa sababu ya ulofa wanajikuta wanakwenda kwa waganga, aidha matajiri wakipata utajiri wanatafuta mbinu za kishirikina kulinda nini? Utajiri. Au nimekuelewa vizuri khatibu? Kuna watu leo wanaandikiwa hati chafu. Yaani kuna watu wana mali, mali zao zinanuka damu za watu. Kaua mtoto wake, yupo mwingine kalala na mama yake alomzaa. Wewe usisumbuke kuona tu matajiri, hujui hesabu yake inamsubiri siku ya Kiyama. Ukiona umepata mitihani, basi kaa chini muombe Mungu akupe moyo wa nini jamani? Wa subira. Na mabwana, sasa hivi mitihani mingi, mitihani ya ulofa, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin wal anfusi wath thamarat, wabashiri alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Hao ndio waumini. Allah tuunganishe na sisi tuwe miongoni mwa wenye kuongoka. Mitihani ikija tusifeli, bali tufaulu. Jambo la tatu, ukiona umepata uongozi, madaraka, iwe imamu, iwe kiongozi wa kada yoyote, uwe kwenye ndoa, uwe kiongozi yoyote, ukiona umepata uongozi, kaa chini umwombe Allah akupe uadilifu, kwa sababu wengi wanapata madaraka, uadilifu hawana. Pacha uongozi nini jamani? Ni uadilifu. Jambo la nne, ukiona umepata umri mrefu, basi kaa chini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Kuna watu wamepata umri mrefu, wapo waliojivunia wamechekesha watu miaka 30, na wao wanajivunia. Sasa wewe sijui unachekesha nini? Ukiona unapata umri mrefu, muombe Mungu akupe uwezo utende matendo mema upate mwisho mwema. Jambo la mwisho, ukiona umepata mali tiani huo, ukiona Allah akakupa mali, kwa nini wengine hawana? Kama ni ajira wengine hawana, lakini wewe ajira unayo, mali unayo. Ukiona umpata mali, kaa chini umwombe Allah akupe moyo wa huruma. Pacha wa mali ni nini jamani? Kuna watu wampata mali, mali hazijapata watu. Abubakar alipata mali na mali ilimpata nani? Ilimpata mtu. Uislamu umenemeka kuneemeka. Vipi mali yako ikose kuneemesha Uislamu? Pacha wa kumiliki mali ni moyo wa nini jamani? Wa huruma. Hebu tuithibitishe hotuba na waombeni kabla sijakwenda kuidonyoa falsafa ya uongozi.